Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uzima. Hilo ndio la kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini jengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani huu ambao umetokea. Mtihani huu Mwenyezi Mungu amejalia kwamba nyote mko katika hali ya usalama. Tunayo taarifa kwamba kuna wanafunzi wameshtuka, lakini na wao pia tutakwenda kuwashughulikia vile vile. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo la msingi tumesema tuje tuonane nanyi. Tunajua kwamba madhara yaliyotokea ni makubwa kwa sababu ya hali ya moto ulivyojitokeza. Moto umeweza kuteketeza jengo lote, lakini pamoja na hayo mnatakiwa nyie muone kwamba kuishi hapa hii ni dharura. Tumeelewana vizuri? Kukaa hapa ni nini? Dharura. Hii ina maana kwamba nyie mnatakiwa mubakie hapa hapa. Asije akaja mtu akakwambia nimetumwa na mzazi wako nije nikufate nikuchukue. Huwezi kujua hayo mazingira ambayo utakwenda kuyakuta huko. Lakini mkibaki hapa mtabaki katika hali ya usalama zaidi. Kwa hiyo ni vyema kubakia hapa ndugu zangu. Tumeelewana vizuri? Haya matatizo ni yetu sote. Matatizo haya ni yetu sote. Kwa hiyo kila mmoja kaguswa na tatizo hili ambalo limejitokeza leo hii. Tumepata taarifa hatua ya awali kwamba kulitokea shoti, lakini leo hali ilikuwa mbaya zaidi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo mnatakiwa muwe na ustahimilivu, muendelee kuwa na subira. Tunajua kuna wanafunzi form 4 wanajitayarisha na mitihani, lakini acheni niseme basi, form 4 wanajitayarisha na mitihani, lakini na form 6 kesho kutwa wanafanya mitihani. Madaftari tayari yameungua kule, au sio? Lakini sio sababu kwamba nyie mtafeli, wala sio sababu kwamba nyie hamtoendelea na masomo. Masomo mtaendelea kama kawaida, na walimu wataendelea kufundisha, na utaratibu wa serikali utafanyika. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kwenye hili tunatakiwa tuwe na ustahimilivu mkubwa na tukae tuwasikilize walimu wanatuelekeza nini. Asije mzazi akakwambia mie wewe onana naye, kama ni baba ni mama onana naye, lakini wewe ubakie wapi? Mubakie hapa hapa. Tumeelewana? Haya, kama kuna lolote mimi niseme, nitaka kuambia hayo, lakini nilisema kwamba tuje tuonane. Haiwezekani kwamba hasara iliyotokea ni kubwa tukawaacha tu hivi hivi.